Kutolewa kwa naibu wa rais itaweka Wakenya pabaya. Rigathi Gachagua akitolewa, yule atakayeletwa itakuwa bora uongozi, sio uongozi bora.
Swala la kuweza kuondolewa kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Naona kuna kitu imechange na imeleta shida. Sasa lazima mmoja akuwe sacrifice.
Ama ni nani unahisi kwamba angelifaa nafasi ya Rigathi Gachagua atakapoondoka kwenye nafasi yake ya kuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya?
Hakuna Mkenya aliitwa kuchagua Rigathi Gachagua. Ama wewe uliitwa? Mimi sikuona mahali watu walikaa chini kuchagua nani atakuwa naibu wa rais. Fikirie asituletee wanasiasa wa kawaida. Tumechoka na wanasiasa wa kawaida.
La what is the next step? Future inakaa namna gani hapa nchini Kenya ambapo masuala mengi yameendelea kuangaziwa?